Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Christian Fabrice. Natokea Arusha, kwa sasa tuko hapa Dar es Salaam. Napenda kumshuhudia Mungu. Na shuhuda nyingi lakini nitashuhudia moja. Kwa mara ya kwanza nilipokuja hapa nilikuwa sina imani kabisa, yani masuala ya imani nilikuwa sina. Yaani ile sisemei kumwamini Mungu, lakini ile kuamini kwamba kitu fulani kitatokea ambacho bado hakijatokea, nilikuwa sina imani hiyo. Basi nilikuwa nachukua zile brochure, na mimi kwa kweli sijai kuomba Mungu kwamba prophet au dadi wetu aongee na mimi, lakini mimi nilikuwa nasema Mungu, mimi I believe ukiongea na mimi kupitia neno ndio nitaelewa zaidi. Kwa hiyo mafunzo mengi yalikuwa akipita yalikuwa ananidirect mimi kabisa, yani sijai kuona neno ambayo ilijanidirect mimi. Kwa hiyo kule shule kwanza niliposikia hiyo neno nikawa nimeenda nalo shule. Nilipofika pale shule, nasomea Eka, sasa hivi naingia form 6. Nilikuwa naongoza kweli kule shule, lakini nilikuwa yani sipati zile grade ambazo mimi nilikuwa naridhika nazo. Nilikuwa napataga division 2, alafu wengine ndio wakuta wanafuata na wao na division 2 za mwisho au 3 na ngapi. Lakini nikamwambia Mungu, bana, mimi division 2 sio wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikamwambia Mungu, bana, nilipata division 2 ilikuwa kama mara tatu, lakini zote niliongoza. Lakini nikasema Mungu, hii division 2 sio. Nikamwambia mimi nataka mtihani ujao nipate division 1. Sasa mtihani ulipokuja, mtihani ulikuwa mgumu kwa kweli, maana ilikuwa regional. Yaani uzuri wa advance ni kwamba ukishashika mtihani hivi unajua hii na F, hii na D, na C, na A na B. Sasa nilipofanya mtihani, naona kabisa hii tena hii kiyumba kidogo na dondokea 3. Lakini nikakumbuka kwamba si ushamwambia, yani kuna kitu ndani kinaongea inasema si ushamwambia Mungu kwamba unataka division 1. Nikasema ni kweli. Nikaona nikasema Mungu, mimi sitaki kujua watasaishaje, mimi sitaki kujua nimejibuje, mimi ninachotaka ni division 1 basi. Nikamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanatoka kwenye mtihani, wanasema mtihani ulikuwa mgumu na nini, mimi nimenyamaza tu nikaondoka. Matokeo akaja kutoka, nilikuwa na division 1. Bwana asifiwe. Lakini wengine kulikuwa hamna 2, 3, zilikuwa tu 2, zingine ni 4 na 0 kule. Yaani tangia tumeingia shule ni kama miezi miwili wamenyang'anya mitihani yangu, yani wanajaribu kuangalia hivi ni wapi wamejazaje mpaka amepata hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana sana.
Kuna mahali kwenye Biblia inasema kwamba tunapoomba tuamini ya kwamba tumekwisha kupokea na yamekuwa ni ya kwetu. Kwa hiyo tatizo sio lile tunaloomba, tatizo ni je, tunaamini?
Pia mwingine ni kwamba kule shule ilikuja ile kuna muda wa kuchagua viongozi. Sasa nilikuwa nataka kuchukua uongozi, lakini nikasema watu wengi wakanishauri, wakaniambia na jinsi unavyoongoza darasani na nini, uongozi utakupotezea muda. Nikasema basi sawa, mimi sitochukua uongozi wote. Sasa inakuwa kuna ile utaratibu, unachukua form ya uongozi ndio ujaze upate kibali cha kwenda. Mimi sikuchukua fomu wote, nikamwambia tu Mungu, kama unataka mimi niwe kiongozi basi wewe fanya unavyojua wewe. Yaani ndio ikawaga ndo statement yangu, yaani kwamba Mungu, kama unataka nifanye kitu fulani, mimi sitaki kujua itakuwaje, wewe fanya, mimi nitaona hivyo hivyo. Kwa hiyo ile watu wakaenda wakachukua fomu. Watu wengi kweli walichukua fomu, lakini tu kuna kwa sana ile department nzima ya shule inakaa, headmaster, yani wote wale wakubwa wakubwa. Mimi tu nikashangaa nimeitwa, Christian unaitwa. Nikaenda kule, Kuna mtu alikuwa amechukua fomu, nikashangaa, nikaambiwa wewe utakuwa kansela wa shule. Sasa alafu yule aliyechukua fomu yeye tu ameingia tu hivi, yani sijui ilikuwaje, ameingia tu ile sehemu. Headmaster akamtuliza pale, akamwambia hiyo suruali ni sawa ulivyoshona? Akaambia rudi, wewe sio kiongozi tena. Kwa hiyo kwa sasa kule shule mimi ni kansela wa shule, namshukuru Mungu sana sana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Christian, yani yeye ni simple tu. Mimi sitaki division 2 bana, nataka division 1. Kapata division 1. Uongozi Mungu utajua. Kama inakupendeza niwe kiongozi, mimi sijazi fomu wala nini. Utamalizana nalo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongera sana Christian kwa ushuhuda, na Mungu aendelee kukuongoza katika yote. Natunza ushuhuda wako.
Amen.
Ongeza makofi ya utukufu kwa ajili ya Bwana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.